Haleluya, haleluya! Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema wake na rehema zake, ametupa kibali katika wakati huu tena. Namuinua Mungu kwa matendo yake yaliyo makuu. Acha tuombe kwa ufupi ili Bwana akatutangulie katika kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na libariki na kuliinua jina lako, Baba yangu wa mbinguni, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Unasema wewe mahali tulipo sisi wanadamu ni mahali pa kuweka miguu yako, mbinguni kipo kiti chako cha enzi. Kuinulia utukufu na nguvu, heshima na azama, nikiamini ya kwamba wewe ndiye Mungu peke yako unaitawala na kumiliki ulimwenguni kote. Sante Bwana kwa sababu umetupa pumzi na katika wakati huu, na kushukuru kwa wema na rehema. Umetupigania, umetulinda katika wakati huu Bwana, hukutuacha tuaibike, umetulinda kutupa kibali, kutupa afya. Baba, nami nakusihi katika wakati huu Mungu, naomba ukatangulie kipindi hiki, ukaonekane wewe katika yote. Fungulie masikio ya ndani ya kusikilia na kuweza kuelewa unasema nasi nini kwa habari ya nyakati hizi. Baba, nakusihi kajulikane wewe, katambulike wewe, mimi nikazidi kushuka chini. Tuongoze Bwana ukapate kukuona katika somo hili, ukiwafungua watu na kuwakomboa sawa sawa na mapenzi yako. Nakabidhi mikononi mwako nyakati hizi Bwana, ukaonekane wewe, ukatende kila jambo linaloendelea mahali hapa. Amina. Haleluya, haleluya. Namtukuza Bwana kwa wema wake na fadhili zake. Ninakukaribisha katika kipindi hiki tena cha ibada, neno la Mungu na maombi. Utakuwa nami mnenaji mtumishi Peter Hushi Mansi. Namuinua Mungu kwa ajili yako, maana wewe ni wa thamani, wewe ni wa baraka, wewe ni wa muhimu. Pasipo wewe hakuna anaweza kwenda kufanikiwa. Nami na imani kwamba umejiandaa kwa ajili ya kuandika, umejiandaa kwa ajili ya kusikiliza. Yamkini usikiliza katika wakati wa alfajiri, yamkini usikiliza ukiwa katika nchi fulani, kote ukoliko, Bwana tu bado ni mwema kwako pia. Hongera kwa pumzi Bwana aliyokupa, bado kuna matumaini mema mbele ya maisha yako. Namuinua Mungu na kumtukuza kwa sababu ameendelea kuweka pumzi kuashiria kwamba kuna mema mbele yako. Haleluya, haleluya. Basi katika wakati tunaenda kuangalia neno au somo linalosema itambue vita ya mashindano yaliyopo kati ya mwili na roho, ambayo yanaweza kukupa matokeo ya kushindwa au kushinda katika jambo fulani. Itambue vita ya mashindano yaliyopo kati ya mwili na roho, ambayo yanaweza kukupa matokeo ya kushindwa au kushinda katika jambo fulani. Yesu asifiwe sana. Karibu sana, tuende pamoja tukajifunze, tukaweze kuelewa Bwana anasema ni nini na ni nini anasema ni nini tufanye ili iweje katika nyakati hizi, tuweze kumwelewa Bwana anakusudia yapi au anataka kutufundisha nini katika nyakati hizi au katika wakati huu. Anaposema kwamba vita ya mashindano yaliyopo kati ya mwili na roho, inaweza ikatokea vita kati ya mwili na roho, na inategemea kwamba wewe utasikiliza upande upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikiliza upande wa mwili utakupa matokeo ya mwilini. Ukisikiliza upande wa rohoni utakupa matokeo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatoa tu mfano kwa ufupi kabla tujaenda kwenye maandiko. Yamkini unapita katika jambo fulani, unasikia roho inakupa ushindi katika hilo jambo, lakini mwili inakwambia hapana matokeo katika hili. Nataka nikupe picha ya kuweza kuelewa, uweze kuelewa somo tunaenda kusoma somo gani. Yamkini kuna jambo fulani liko mikononi mwako, yamkini ni kodi, yamkini ni mkopo, yamkini ni afya, unapitia katika hali ya afya ya udhaifu. Roho inasema au Roho Mtakatifu anakuambia kwamba wewe ni mzima au wewe utapona, utarejea afya yako, utasimama tena kwa viwango vingine. Lakini kwa sababu mwili wako ndio umepokea ile hali ya udhaifu, inakupa matokeo kukuambia kwamba hapa hakuna uhai, wewe ni wakufa tu, wewe ni wakushindwa tu. Yamkini ni mkopo, roho inakwambia wewe utashinda, utashinda, lakini mwili unakwambia hapa hapana kushinda, hii ni aibu, jinyonge, kunywa sumu. Lakini roho inakwambia hapana, utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linalosema itambue vita ya mashindano yaliyopo kati ya mwili na roho, ambayo inaweza kupa matokeo ya kushindwa au kushinda katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma maandiko hapa kadhaa, afu tutaenda kupambanua zaidi, utaelewa tu vizuri na Bwana akusaidie kuelewa zaidi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya no. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 40 na 41. Mathayo mtakatifu ile sura ya 26 mstari wa 40 na 41. Huyu ni mtoza ushuru. Mathayo mtoza ushuru aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu alipata neema na yeye ya kuvuviwa akaandika. Tunaona hapa maandiko katika kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wa 40 na 41. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akawaijia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Mstari wa 41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu akiwa Getsemane anamwambia wanafunzi wake, maana wakati wa kujiwa, wakati wa kushambuliwa, wakati wa kutekwa, wakati wa kushambuliwa, wakati wa kuvamiwa, Yesu aliutazama akauona, ndio huo unakuja. Wakati wa kushikiliwa na falme, wakati wa kutawala kwa ufalme wa giza, anasema wakati huu ni wenu, sasa tendeni mnavyotaka kutenda. Yesu aliyatazama akayaona yanayokuja. Sasa akawaambia wanafunzi wake waombe naye akiwa Getsemane akiwa anaomba, akiwa katika hali ya kuugua, anamwambia Bwana, ikiwezekana Bwana, kama ni mapenzi yako, kikombe hiki kisinipate, bali isiwe kwa mapenzi yangu mimi, kwa mapenzi yako wewe. Anajaribu kumwambia Bwana, isiwe kwa mapenzi ya mwili wangu, bali kwa mapenzi ya Roho ambao ni wewe Yesu, ambaye ni wewe Mungu, ambaye ni wewe Baba. Ni kweli kabisa, inafikia hatua ya mkini, roho inakwambia omba, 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 kuna mabaya yanakuja. Yesu anawafuata wanafunzi wake, anawaambia akiwa Getsemane, anawaambia na Petro, anataka Petro anamwambia Petro, mkuweza kuomba na mimi hata lisali moja? Lakini amekuta wamelala. Roho inakwambia amka Janeti, omba, omba, kemea roho ya mauti, kemea roho ya ajali. Mwili unakwambia umechoka Bwana. Wewe si umechoka? Angalia ulivyojishughulisha mchana kutwa, umechoka, utaomba baadaye, lala kidogo, utaomba baadaye. Unasikia roho inakusukuma, omba. Huu mzigo Bwana anakuwa kwa watu kweli. Roho inakuwa lazi na kusukuma, hebu omba, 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 omba. Mwili unakuwa dhaifu, unakupa matokeo mimi kwamba tazama ulivyochoka, umeshughulika, umetembea sana leo, umefikiria, hebu pumzisha akili yako. Usipolala kuna magonjwa, inakuletea picha zisizo sawa kabisa. Na wengi wameangukia kwenye mambo mabaya kwa sababu hawakumtii Roho, wakatokea wameangukia kwenye mambo mabaya yasiyokuwa na mapendezo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa tu mfano kidogo kwamba Yesu akiwa Getsemane anafuata wanafunzi anakuta wamelala tena, mpaka mara ya pili anakuta wamelala tena. Hapa anawaambia katika mstari huu wa 40, Mathayo mtakatifu ile sura 26 mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, kawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hawakuweza kukesha na kuomba. Ni jinsi gani miili yao ilikuwa ni dhaifu. Ni jinsi gani hawakuweza kumtii Roho. Ni jinsi gani hawakuweza kusimama na kusikiliza Roho anasema nini katika nyakati zao, katika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikasema sana kwa sababu maandiko hayajaelezwa wazi kwamba huenda labda kina Petro walikuwa wametembea sana au walikuwa wameketi katika hali ya muda mrefu bila kulala. Siwezi kueleza kwa sababu maandiko hayajaorodheshwa, hayajaandikwa kwenye Biblia. Sijajua kwamba walikuwa wanafanya shughuli gani kabla ya hapo, au walitembea umbali sana, miili ikawa imechoka. Lakini yote tunapata picha kuona kwamba roho ilikuwa lazi. Yesu anawaambia jamani, Omba, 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 omba. Na Yesu alikuwa ni Mungu, Yesu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hapo ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza, hapo utaona anasema hakikufanyika chochote pasipo kuwepo yeye. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema je, anasema tuoneshe Baba. Filipo atamwambia tuoneshe Baba. Yesu anamwambia hakuna atakayemwona Baba pasipo kupitia kwangu. Anasema anionaye mimi amemuona Baba. Yaani kwamba kumuona Yesu ni kwamba kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua gani Yesu anawachukulia, anawaonyesha hapa wanafunzi wake? Anawaambia hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Kumbe ilitakiwa waombe zaidi hata lisali moja, lakini hawakuweza. Kumbe walitakiwa kumtii Roho na kusikiliza anasema nini kwa wakati wao, hawakuweza. Roho ilikuwa lazi, lakini mwili ulikuwa dhaifu. Yamkini hata wewe unasikia msukumo wa Roho Mtakatifu anakuambia usiingie katika dhambi hii, usiliingie jambo hili, usitende hivi, lakini mwili unakuambia mkomeshe tu, maana alikufanyia vibaya. Roho inakuambia hapana, usilipe kisasi. Mwili unakuambia hapana, usipolipa kisasi utaonekana mshamba. Wakati mwingine roho inakuambia usivae mavazi haya, ni aibu kwako. Mwili unakuambia sio aibu, sio aibu, kwani ni utandawazi. Pia ni kwenda na nyakati. Unajikuta umeenda kuvaa nguo ya ajabu, nguo ya aibu, lakini roho inakwambia hapana. Unaanza ile aibu aibu, ni roho inakwambia hapana, hiki kitu sijakipendeza, sijakipenda, lakini mwili unakwambia ndio fashion hii, ndio fashion hii, ndio fashion. Unatembea kama ni binti, matiti yako nje, viungo vya mwili wako viko nje. Mwili unakwambia hii ni fashion, hii ni fashion, lakini roho inakataa. Roho inakataa kwa namna gani? Unaanza kuona aibu, unaanza kufunika nguo. Unakuta umeivaa nguo mwenyewe ni fupi, inaonyesha kwamba ni fupi kabisa. Umetoka kule umeivaa unaona, lakini ukishafika kwenye maeneo ya watu unaanza kung'ang'ana kuiteremsha chini. Yaani unaona kwamba haijakasa. Roho Mtakatifu anapiga kelele anakuambia hapana, hii sio pendezo langu. Mwili unakuambia hapana bwana, unaenda na fashion, unaenda na wakati, unaenda na wakati. Kumbe unapotea na roho anakuambia huku sikutaki. Yesu asifiwe sana. Unakuta roho anapiga kelele ndani yako habari ya kwenda kwa mtu kumuona, mtu wa kiume au ni mtu mwanamke. Roho anapiga kelele, unaona hofu, mashaka. Anapiga roho, anasema na sisi kwa njia nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukutana na kunyima amani tu, anasema na wewe unaanza kuona hofu kwa lile jambo. Umevaa nguo, unaona kabisa hii nguo sio stahiki. Unaanza kuona hofu na mashaka, unaanza kuona aibu. Haya, unaona haya. Lakini mwili unakuambia wewe tulia, nyamaza, umependeza. Wanakutana watu wawili tu wanakuambia umependeza, umejaliwa, na wewe unasema asante. Kumbe roho hakuwa lazi, mwili wako umekuwa dhaifu na umeufuata mwili, hatimaye utakupa matokeo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana somo linasema kwamba hivi, itambue vita ya mashindano yaliyopo kati ya mwili na roho, ambayo inaweza kupa matokeo ya kushindwa au kushinda katika jambo fulani. Kwa hiyo kama ukiusikiliza mwili utakupa matokeo ya kushindwa, ukisikiliza roho itakupa matokeo ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Roho Mtakatifu anakuambia omba, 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 lakini mwili unakuambia umechoka sana John. John umechoka. Hebu angalia ulivyozunguka leo, umeuchosha mwili sana. Hebu pumzika, utaomba baadaye. Unalala hauombi mpaka alfajiri. Ni mandhari ya masikini makazi. Roho amepiga kelele ndani yako kukuamsha uombe. Omba, omba, kemea roho ya mauti. Wengine Mungu anawaambia kabisa kemea roho ya mauti, kemea roho ya mauti. Anaona roho za mauti, mauti, kemea roho ya mauti, lakini kule kuomba unakuwa kuzito kwake. Anasema nitaomba. Mwili unamwambia utaomba. Akilala kama ni saa 2 usiku, amelala kama ni kwenye kochi, amelala kwenye kochi, hapo ni moja kwa moja. Akiamka kwenye kochi anaenda kuanguka kitandani, hata asemi chochote juu ya bwana wake. Mwili ni dhaifu, lakini roho iko lazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tusome tena maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4. Yohana Mtakatifu, tuangalie maandiko tena hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hapa ni Yesu akiwa na mwanamke Msamaria. Pale Yesu alipofika akawaambia wanafunzi wake wakaandae Pasaka, wakaandae Pasaka. Kwa hiyo katika hali ya kuagiza waende mjini wakatafuta chakula, Yesu alibaki pale kisimani. Na mara baada ya kubaki pale kisimani akaja mwanamke Msamaria. Na lengo hapa, ujumbe unazungumza kwa kulenga kitu gani? Yesu analenga kuwaambia watu kwamba mazoea tena hayatatakiwa, siku zinakuja. Siku zinakuja haitatakiwa tena kuomba kwa mazoea wala kusali kwa mazoea. Anajaribu kuambia kwamba hakutakuwa na mazoea tena yale ambayo ya kusimama nayo kwa mazoea zoea, hapana. Sasa hivi mfumo utabadilika, utakuwa mfumo huu kama jinsi walivyobadilisha tu katika hali ulimwengu wa mwili. Wakasema jamani, watu watasajili laini zao tena kwa kitambulisho cha kupiga kura, bali watatumia namba ya NIDA. Kwa hiyo asiyekuwa na namba ya NIDA hataweza kusajiliwa laini, hataweza kuipata laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoa mfano huo ili uweze kupata picha. Zamani Wayahudi walikuwa wanaabudu Yerusalemu, madhabahu maana ilikuwa imetengwa tu mahali hapo. Kwa hiyo watu wakitaka kwenda kutoa sadaka wanapeleka madhabahu Yerusalemu ilipo. Sasa wakaanza kubadilishiwa, kuandaliwa katika hali ya mazingira ya kubadilishiwa mfumo wa namna ya kumwabudu Mungu, na ilikuwa ni ngumu sana kwa Wayahudi. Ilikuwa ni ngumu sana sana sana. Ni vigumu sana kupokea hali mpya katika hali ya zamani uliyoizoea. Alafu sasa kitu kibaya zaidi, Bwana alidhihirika katikati yao katika hali ya kumwabudu Mungu katika mlima ule, katika madhabahu ile iliyokuwa Yerusalemu. Mungu alikuwa anadhihirika, maana walikuwa wanachoma, wanapeleka ng'ombe, wanatoa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo ukipeleka ng'ombe kulingana na dhambi yako, unaweka mkono kwenye yule ng'ombe, anachinjwa. Kwa hiyo kuchinjwa kwa yule ng'ombe, damu ikimwagika, kwamba wewe umesamehewa dhambi. Kwa hiyo utaratibu huo ulikuwa ukiendelea namna hiyo, watu waliona kwamba ni mtaratibu mzuri. Kwa sasa wakati Yesu anakuja kubadilisha mfumo ule, waliona kwamba Yesu anataka kugeuza, kwamba anakuja kinyume na Mungu huyu, anakuja kinyume na Torati ya Musa, anakuja kinyume na mpango wa Bwana. Na vita ya Yesu ilikuwa ni Masadukayo na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa vita kubwa ya Mafarisayo na Masadukayo. Hawa watu ambao walikuwa Masadukayo walikuwa wameshikilia, Masadukayo walikuwa waamini vyovyote vile vya kuhusu mambo ya Kristo na mambo yote ile. Mafarisayo walikuwa wanaamini, sema walikuwa wameshikilia Torati ya Musa na kusimama nayo. Kwa hiyo ndio maana hawakuweza kumuelewa Yesu, kumtambua. Ni kweli zama hizo walikuwa wanatoa na Mungu anadhihirika. Angalia. Ukiangalia toka akiwa jangwani kule. Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anajidhihirisha sana kwao. Kwa hiyo sasa walikuja kuona mabadiliko tena ya kumwabudu Bwana katika njia nyingine, wakaona huyu anakuja na mfumo usio sahihi, kinyume na mpango wa Mungu aliye hai. Na ndio maana ilikuwa chanzo cha kumkataa Yesu, kwa sababu walimuona Mungu katika mambo yao. Na pia hata tukiangalia tu, nitoe tu mfano mfupi. Wakati Elia anaita manabii Baali, anasema leo ijulikane, walikuwa 400 na 400 na. Ina maana kwamba Baali alikuwa anasema siku za nyuma. Yesu asifiwe sana. Lakini ilifikia hatua Mungu akasema hapana, Baali amesema siku nyingi. Mungu alikuwa anaachia tu Baali, wakienda watu kuomba kwa Baali wanapokea majibu, ukienda kuomba kumwabudu Baali analeta majibu. Lakini sasa siku hiyo Elia anasema Mungu wa kweli adhihirike leo. Mungu akamnyamazisha Baali. Ndipo yatokea mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukiana kwamba hapa Yesu akiwa na mwanamke Msamaria mahali pale pa kisima, Alichokichimba Yakobo hapa. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 20 tupate maana vizuri, japokuwa hapo itakuwa ingeanzia mbele, lakini tuanze kwenye 20 tu utapata picha nzuri. Anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama sasa Yesu anavyomwambia huyu mwanamke Msamaria. Na huyu mwanamke Msamaria aliambiwa mambo yake yaliyo yake, akasema hakika wewe ni nabii. Ukiangalia mstari wa 16 pale anasema Bwana, mstari wa yule mwanamke akasema yes. Alipotaka niangalie pale aliposema kwamba hakika wewe huyu nabii yule. Mstari huu yes, Yesu akamwambia nenda. Hapa tena yule mwanamke akamwambia Bwana. Yes, kwa mstari wa 19. Naam. Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa u nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Bwana, naona kuwa u nabii. Kwa hiyo lengo la Yesu lilikuwa ni kumtoa huyu mama katika imani ya kutumainia lile tumaini jipya, tumaini la zamani alikuwa ni tumaini nalo, mazoea aliyokuwa nayo, mazoea au torati ambayo alikuwa anaifuata mababa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anataka kumtoa kwenye pointi moja, kumtoa kwenye mazoea na kumpeleka katika hali uhalisia uliostahili ambao unatakiwa katika wakati huo. Ni sawa sana wameng'ang'anika, serikali imeng'ang'ana sana kuwatoa watu katika mfumo wa vitambulisho vya kula kuwaingiza kwenye NIDA. Likawa jambo gumu sana, likawa ni jambo baya sana. Na ndivyo jinsi ilivyokuwa jambo baya sana. Na hapo zamani Yesu kukaa na Msamaria huyu mama, Wayahudi walikuwa hawachangamani na Wasamaria. Ilikuwa ni kawaida, hawachangamani. Wasamaria na Wayahudi walikuwa na vita zao tu, vita zao za kutokuelewana. Kwa hiyo walikuwa hawachangamani, wana mapishano pishano. Kwa hiyo hata mwanamke huyu kwenda kumuona Yesu pale, alijua kwamba huyu ni Myahudi. Akasema kwamba inakuwaje kwangu nakuja wewe na wewe ni Myahudi, kati sisi Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Kwa hiyo Yesu alikuwa na lengo kubwa la kumtoa kwenye kusudi alikuwa anakusudia na kulizania kwamba kumbe ni ukawaida vile vile. Kuna watu ambao mpaka leo hii wana tabia ya kuomba kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema na mama Msamaria kwa lengo la kumtoa kwenye mazoea. Halo? Lengo la ujumbe huu kipengele hiki ni kukutoa wewe kwenye mazoea, kuomba kwa mazoea. Kusikiliza mwili kimazoea. Wengine anasema nikisikia tu, nasema nasikia mwili unatetemeka, hii safari sintaenda. Anasema hivyo. Lakini kumbe kausikiliza mwili, roho haijasikiliza. Shetani ameleta hofu katika mwili wake ili kumfedhesha kwenye jambo fulani asiliende. Inaweza kawa ni kazi, inaweza kuwa ni jambo fulani, akalizuia shetani na likaacha kufanikiwa. 21 anasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia huyu mwanamke kwamba wao wanaabudu wasichokijua. Lakini ukiangalia hekalu lilikuwa Yerusalemu, hilo ndio hekalu lilikuwa linakubalika. Ni kitu kigumu sana. Mfano, umesimama kuomba kwa ajili ya jambo fulani, ukatamka tu maneno, Bwana Mungu, ninaomba Bwana unisaidie nipate milioni 4. Amina. Bwana akakupatia hiyo milioni 4. Alafu anakuja siku mtu anakuambia kwamba maombi ya namna hiyo hayafai.
Inatakiwa uombe kwa muda. Wakati umeshaona Bwana amekutendea kwa kumtamkia maneno mawili matatu na ikawa hivyo. Kwa hiyo Yesu anajaribu kumwambia kwamba mwanamke kwamba nyie mnaabudu msichokijua, lakini katika hali ya uhalisia kwamba Yerusalemu ile anasema hapa katika mstari huu hapa mstari wa 20 anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudiwa. Ni kweli ilikuwa na Bwana alikuwa anasimama kujibu, Bwana alikuwa anapeleka wanyama, wanaweka mikono na damu, mnyama anachinjwa, wanasamehewa. Sasa Yesu anajaribu kumtoa mama kwenye mazoea kwamba amwambie kwamba nyakati zimebadilika, wakati huu sio wakati ule tena, wakati unakuja, wakati utakuwa ni wa namna nyingine. Anajaribu kumpa mwelekeo kwamba atoke kwenye kusimama na mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja umwabuduo Baba katika hamtamwabudu Baba katika mlima huu, naona, wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo ni saa sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia kwamba inatakiwa wakati unakuja, maana zamani Mungu alikuwa anakaa juu yenu na hamuelewi. Sasa wakati unakuja Yesu hatakuwa tena juu, atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Yesu anasema katika kitabu cha Yohana na anasema neno langu likikaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie hapa. Sije nikawa nasema tu kitu ambacho uone kwamba kitu gani sio nataka kumuonyesha mama huyu, mwanamke huyu Msamaria. Anasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15, huu mstari tuanzie mstari upi? Mstari upi? Mstari wa, nataka nipate mstari ambao tutashikamana nao vizuri tukupe picha nzuri. Mstari wa 4, nao anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, tena tuangalie tena hapa. Hapa mstari wa 7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona picha Yesu anaombea mwanamke Msamaria kwamba wakati unakuja wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli. Yaani neno Yesu, Roho Mtakatifu hatakaa juu tena kama alivyokuwa anakaa juu. Maana enzi za manabii Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikuwa akae ndani yao, lakini alikuwa anakaa juu. Nasema Roho wa Bwana akaja juu, ikaja juu ya Samsoni, juu ya Gideoni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ana juu, anakaa juu. Sasa Yesu anamwambia huyu mwanamke Msamaria kwamba wakati unakuja Yesu ataabudiwa, Mungu Baba ataabudiwa katika roho ndani, atakuwa ndani. Kwa hiyo Yesu yuko ndani yetu sisi. Hatupasi kuomba kwa mazoea, hatupasi kuomba kwa mashaka, hatupasi kuwa na hofu. Anasema sisi tumeitwa wana, wala sio tena watumwa. Ndio maana tunalia Aba, yani Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba anasema kwenye mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu hii sura ya 4, turudi tena pale kwenye sura yetu ya 4. Kwenye sura ya 4 hapa tuone kitu gani Yesu anaendelea kukizungumza mahali hapa. Mstari huu wa 21, no, 23. Yes, 23. Hapa kwenye mstari wa 23 akamwambia, Hapana shaka. No. Niko kwenye Luka. Kwenye Luka. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Hapa yes. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo mwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tumesoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura 15 ule mstari wa 7. Umeona kitu gani? Sema, ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni yote mtakalo mtapewa. Yesu yuko ndani yetu. Hatumuombi Bwana Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumuombi Yesu aje kwamba umwambie Yesu njoo Bwana, njoo Bwana. Yuko ndani yako. Wewe ni kumsihi, kumwambia Bwana sasa ninatamka. Au sasa hatutakiwi kumwambia Bwana naomba Bwana umponye, naomba Bwana umponye, Bwana naomba umponye. Bwana ametupa kuamuru kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Sisi anasema sisi, ninyi hamkujua kwamba ninyi ni miungu wadogo. Kwa hiyo inatakiwa wewe unapoomba usiseme Yesu naomba uniponye, Yesu naomba umponye, Yesu naomba umponye mwanangu, Yesu naomba umponye. Yeye amesha kuachia kazi na ndio maana amekuwa ndani yako. Wewe inatakiwa uamuru. Inaamuru ugonjwa, inaamuru madhaifu, inaamuru roho za madeni, roho za umasikini zitoweke, kwa sababu wewe umepewa. Anasema mkikaa ndani yangu nanyi mtakaa ndani yenu, ombeni yote mtakalo. Omba kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru magonjwa yapotee katika familia yangu, katika uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikiwa kama hautaitii roho kautii mwili, tambua kwamba unaenda kubaya. Yesu asifiwe. Ni kweli kuna mambo mengine ambayo unakutana nayo katika ulimwengu wa uhalisia huu wa mwili. Unaona kabisa ni magumu kweli, eti hayana picha. Na mwili unakuambia haya mambo hayawezekani. Hebu nikuulize tu swali kidogo kwa ufupi. Wakati Daudi anaenda kupigana na Goliati, unadhani kitu gani ambacho kilimshawishi sana alikukisikiliza? Goliati alikuwa ni jitu, lilikuwa ni jitu kubwa. Wana wa Israeli wenyewe walikuwa wanaliogopa. Wakiona limetokea namna hiyo wanakimbia. Hata kama walikuwa wanakula na kunywa wanakimbia, wanaacha. Kama walikuwa na makundi ya kondoo wanayaacha. Lakini Daudi ni mtoto mdogo, kijana mdogo. Kitu gani kilichompa ujasiri? Hata akashinda hii kelele ilikuwa inapiga ndani yake ya mwili na roho. Maana Daudi alisema kwamba hivi, na alimsikia Bwana akisema nami nitampiga Goliati. Alimsikia Bwana, alimsikiaje? Alisikia Roho Mtakatifu, alimsikia Mungu, alimsikia Bwana, alisikia Roho inamwambia utashinda katika hili, utafanikiwa katika hili. Mwili unamwambia wewe Daudi ni kijana mdogo eti. Daudi anajaribu kutafuta taswira kwamba nilimpiga dubu, nilimuua dubu, nilimpiga simba nikammaliza. Alikuwa anataka kuchukua kondoo, kuchukua mbuzi, mwana mbuzi. Huyu Goliati ni nani? Yaani aliamini kwamba kuna kushinda katika ulimwengu wa roho kutakonipa kushinda katika ulimwengu wa mwili. Ni kweli unakutana na mambo mengi katika ulimwengu wa roho unaona kushinda, lakini katika ulimwengu wa mwili unaona kushindwa. Yaani katika roho unaona kuna kufanikiwa, lakini katika mwili unakuambia hapana, wewe ni dhaifu eti. Huwezi hili jambo. Na wengi wameshindwa kwenye mambo makubwa kufanikiwa kwa sababu ya hilo. Wengi wameshindwa kufanikiwa na kwenda viwango vikubwa kwa sababu ya hilo. Roho inamwambia utashinda, lakini mwili unamwambia siwezi kusoma na kuandika. Hili jambo ataliwezaje? Limandari ya kasikilia maka. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho inapiga inakwambia utashinda katika safari hii, utashinda katika jambo hili, lakini mwili unakwambia utashindaje? Interview hii, unaenda kwenye interview watu wako 220, utashindaje kwa mfano? Ina maana wewe ni bora sana, wewe una akili sana kuliko wale 220. Roho inamwambia utashinda. Makasi ya mandakashika. Hiyo ndio vita katika ulimwengu wa roho, kati ya mwili na roho. Unakuta roho inakwambia kabisa kuna kushinda katika hili jambo, lakini mwili unakwambia wapi? Hapa uchomoki.
Hautoki ati. Tena inakupa na taswira kumkumbuka mtu fulani. Unakumbuka fulani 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 aliingia kutana jambo hili hakutoka. Roho inamwambia utashinda. Mwili unamwambia hapana wewe. Unakumbuka na fulani naye aliingia katika namna hii hakutoka salama. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu anazidi kuambia wanafunzi wake, hamkuweza kuomba hata lisali moja. Ni kweli Roho anapiga kelele ndani yako, anamwambia omba katika jambo fulani, unashindwa kuomba, unalala. Inapotokea mabaya unaanza kumnung'unikia Mungu tena, Bwana tazama ametokea haya, haya ametokea haya. Ni kweli tunamnung'unikia Mungu kwa mabaya tuliyotenda sisi wenyewe, tuliyotaka sisi wenyewe. Unakuta roho inakusukuma jambo hili, inakwambia ni baya, hili jambo ni chukizo. Mwili unakwambia chukizo wapi? Uko wewe mwili unataka. Mwili unataka. Unaanguka kwenye uzinzi, unaanguka kwenye ulevi, kwenye uasherati. Kali ya mashanta loko plapina mitikisi. Roho Mtakatifu anapiga ndani yako kelele hata katika wakati huu. Anakuambia hii dhambi ni mbaya, hili ni chukizo, lakini mwili unakuambia mimi nataka tu sasa hivi. No, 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 mimi nataka tu. Kwa sababu roho ilazi, mwili ni dhaifu. Unasema ni heri nisikilize mwili, kwa sababu mwili ndio wenye uhitaji. Macho yako mwilini, chakula unakula mwilini, ukilala pabaya mwili haufurahi. Na wakati mwingine mwili unauambia, mwili unaiambia roho, wewe roho nyamaza tu, wewe uko ndani Bwana, mimi ndio nataabika eti. Makasianda ya mkushika ya ndele makasi. Na shetani anautumia mwili wako kukuletea udhaifu ili kukuangusha katika mambo makubwa. Yamkini uko unategemea wala kwenda katika viwango vikubwa vya kiuchumi, lakini mwili unakuambia kwa usawa huu, kwa mkopo ulionao hutoboi. Roho inakwambia utashinda. Roho iko lazi, lakini mwili ni dhaifu. Sijajua ni wapi ambapo unapitia katika wakati huu. Roho inakwambia utashinda, lakini mwili unakwambia huwezi. Angalia, na inakuletea picha ya walioshindwa. Inakuletea aina ya vizuizi kwamba utashindwa. Daudi alisema ya kwamba na alimsikia Bwana akisema nami, nilisikia roho ikinipa ushindi, mimi nitampiga Goliati, na alimpiga. Angalia, kusoma Waamuzi 6 utaona hapo kitu cha ajabu Danieli kilichomtokea na Ezekieli, kilichomtokea na nini Gideoni. Waamuzi sura ya 6. Ukisoma sura yote hiyo utaona kitu gani cha ajabu kilimtokea Gideoni. Bwana anamwambia Gideoni, bomoa hiyo madhabahu ya Baali, kata hiyo Ashera. Je, kama Gideoni asingetii lile jambo, unadhani wangetoka utumwani? Tafakari tu. Basi ya mandara makashi. Gideoni alisikiliza roho. Pia Danieli naye alisikiliza Roho Mtakatifu. Maana baada ya kuona ushindi katika tanuru la moto mara 7, kwenye tundu la simba alijua kwamba kabisa yeye Bwana aliyeniokoa katika tanuru la moto mara 7, katika tundu la simba atanitoa nikiwa salama. Matokeo ya picha katika ulimwengu wa mwili yanakupa picha mbaya, kufedhesha ulimwengu wa roho. Shetani akiona amekushindwa katika ulimwengu wa roho, anakuja katika ulimwengu wa mwili. Na maana akija kwa ulimwengu wa mwili kama uko sawa sawa, atakuangamiza. Lia mashanta lia masingiri makashi. Rapo koria sindiri makanto romoshaka. Lika zanda ingorobotiki lia mando bokanda kasia. Mpendo wa Bwana, hata sasa Roho wa Bwana anasema ndani yako juu ya jambo unalopitia sasa kwamba utafanikisha. Lakini Bwana anakuambia utafanikiwaje jambo hili? Huna hata shilingi 500. Lakini roho inakuambia kwamba kuna kushinda, kuna njia itafunguka. Lakini mwili unakuambia itafunguka njia wapi? Angalia, ni mwezi wangapi huu sasa hivi, hata nguo mpya hujanunua. Kama yandikatini kasi. Ni mwili huo unatoa matokeo mabaya, kukupa picha mbaya katika maisha yako yajayo.
Roho inakwambia awamu hii utashinda, mwili unakwambia wewe utashindaje? Awamu ya kwanza ulianza ukashindwa, biashara ikafa. Awamu ya pili ukaanzisha biashara ikafa. Hii ya tatu utashindaje? Hebu kwa mfano tu eti utashindaje? Angalia kwanza, we mwenyewe una shida hapo ulipo, kula kwako shida, watoto wanatakiwa ada, hata bado una mkopo hujalipa ada zao, hujamaliza. Kwanza watoto wameishiwa hata viatu. Angalia we mwenyewe unavaa nguo hiyo unakauka ni kuvae, utashindaje? Katika ulimwengu wa roho, roho anakuambia, anasikia, anakuambia hata sasa katika wakati unaendelea kuzungumza na wewe kwamba katika jambo hili utashinda, lakini anakuambia, anakuletea picha ya watu walioshindwa na kushindwa kwa nyuma kwako. Mandiri ya masindikana lekilele ngamba na matia. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu natembea ndani yangu. Tukaupangue huo mpango wa mwili ulioletwa na shetani kukufedhehesha juu ya jambo unalolianza sasa. Haitajalisha ni nini unakianza katika wakati huu, mpendo wa Bwana. Roho anakuambia Jennifer, Jennifer, Johnny, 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 Jumanne, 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 Jumanne. Roho anakuambia Mary, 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 awamu hii unakwenda kuinuliwa kibiashara. Roho inakwambia mwili unakwambia utainuliwaje? Kwa mfano, mzigo ulionao wenyewe haujaisha. Ni mashanta mali ya masindi makasi. Itambue vita ya mashindano yaliyopo kati ya mwili na roho, ambayo inaweza kupa matokeo ya kushindwa au kushinda katika jambo fulani. Mwili unakwambia haiwezekani, lakini roho inakwambia inawezekana. Mara nyingi umeusikiliza mwili sana na umeangamia kweli kweli, kwa sababu mwili unakupa matokeo ya kushindwa. Tumtazame Yesu ambaye alimwambia mwanamke Msamaria, wakati unakuja hautaabudu kwa mazoea, hautaomba kwa mazoea, bali utamsikiliza Roho anakuongoza kwenye kuomba kwa namna gani. Yamkini umekuwa ukiingia kwenye kuomba unaomba kwa mazoea tu, lakini Roho hakuongozi hata. Bwana akakufungue ukaanze kuomba katika Roho. Bwana akakufungue ukaanze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana akufungue ukaanza kusikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya maombi. Bwana anasema nini kwa habari ya kusoma neno. Bwana anasema nini kwa habari ya kuinuliwa kwako. Roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Masindiri ya makasa ya mandika na bashaka. Tunaenda kuomba katika wakati huu, Bwana akaachilie neema. Yamkini umekuwa ukiomba kwa mazoea, kusoma neno kwa mazoea, eh? Umekuwa ukilala kwa mazoea, unaomba kwa mazoea kila siku. Bwana Baba, katika jina la Yesu naomba Mungu nifunike usiku, amina. Umelala. Yaani kwa upande wa rohoni hakupi matokeo kabisa ya kujulisha kwamba mambo ya mbele yanaanzaje. Lakini katika ulimwengu wa roho ndiko huanzia mambo yote. Na shetani akiona amekushinda katika ulimwengu wa roho, anakutafuta katika ulimwengu wa mwili. Akija mwilini, kwa sababu wewe uko mwilini, unakula mwilini, unalala mwilini, unaona mwilini, anakuja na vitu vya kukuonyesha kwamba wewe ni wa kushindwa, na unaona kushindwa, na wengi wameshindwa. Hebu tukaombe wakati huu Bwana akaachilie neema juu yako. Yamkini umefedheheshwa katika ulimwengu wa roho na mwili, umekupa matokeo ya kushindwa na umekuwa wa kushindwa katika hali ya kushindwa. Maana kama umeona kushindwa katika mwili, matokeo yatakuja katika mwili kushindwa. Ndivyo ilivyo. Yaani huwezi ukapanda muhogo ukavuna viazi vitamu kabisa, haiwezekani. Huwezi ukapanda mti wa mwembe ukavuna machungwa, hapana. Unachokipanda na kukifuata hicho ndio cha kivuna hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unakwambia hili jambo haliwezekani, roho inakwambia utashinda tu. Alafu mwili unaiambia roho, wewe roho nyamaza tu, wewe uko ndani huko, huoni mimi ninavyotabika, huoni ninavyochomwa na jua namna hii, kwa siku napata 5,000 10,000, wewe roho umetulia tu uko ndani, mimi unaona nateseka namna hii, acha tu mimi leo nipumzike, mimi leo nipumzike tu, kanisani mimi siendi leo. Roho inakwambia hapana, tafadhali nenda tu ibadani. Wewe inakwambia wewe roho unasema tu.
Mimi nimechoka, nimezunguka namna hii. Na wewe unasema kweli, hebu nipumzike kidogo, kweli leo nimechoka. Roho inanyamaza. Yanatokea magonjwa, roho inakwambia kwamba utapona, lakini mwili unaiambia roho, wewe roho unasema tu mimi ndio naumia, eti wewe unaumia nini? Huoni jirani ulionalo mwilini? Mimi ndio naumia. Mwili unaanza kupata taswira ya kufa. Unakumbuka mjomba wako, unamkumbuka yule jirani yako alikufa na ugonjwa huu huu, na wewe unaenda. Mwili unaanza kupa picha ya watu, unaletea picha ya taswira ya watu ambao walishakufa kwa ugonjwa ulio nao, na wewe unaanza kuona kufa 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 kufa. Bali la bashendele makasi. Hiyo roho ikakuachia leo kwa jina la Bwana. Tutakwenda kuomba katika wakati huu. Yamkini kuna mwili unakusemesha jambo la kushindwa, lakini roho inakwambia kuna kushinda. Hapo umepata somo, unajua kwamba umejifunza. Na unapopata neema kuwashirikisha wengine, washirikishe wengine, wasambazie ujumbe. Mimi lengo langu watu waweze kufunguliwa, muweze kumuona Bwana. Unaposikiliza ujumbe, usiridhike kukaa nao tu, msaidie mwingine ambaye anakuwa na utali. Kuna kufunguliwa, atafunguliwa. Kuna watu ambao roho za mauti zinawashambulia kupitia mwili. Watu wanajinyonga njiani, wanajinyonga kwa sababu gani? Wanakunywa sumu. Mwili unamwambia haiwezekani kupata mchumba kama huyo tena. Haiwezekani kupata mke kama huyo tena. Anaona kama haiwezekani. Mwili unamwambia haiwezekani, wewe jiue tu. Haina namna nyingine, wewe kunywa sumu tu, utakufa mwenyewe. Hatimaye mtu anakunywa sumu, anajinyonga. Lakini roho inamwambia acha, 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 utapata mwingine. Mwili unamwambia wewe kama yule, hapana, huwezi kupata. Hata hatimaye anajichukulia hatua na kujinyonga au kunywa sumu. Hebu unapopata ujumbe huu, unaposikiliza, hebu jijaribu umsaidie na mwingine, mtumie tu. Wewe asikiliza, sikiliza wewe, lakini msaidie. Hata atakapochukua hatua kusikiliza, atafunguliwa na atakwambia kweli, ulinitumia ujumbe, umeniokoa mahali nilikuwa nawaza kubaya sana. Maana ni mwili ndio unatoa matokeo ya mawazo. Mwili ndio unatoa matokeo ya mawazo mabaya. Mwili, kwa sababu hali anayopitia mtu, mazingira, ukanda alionao, hali ya kifamilia, mwili unamwambia wewe utatokaje kimaisha? Baba yako mwenyewe mkubwa, baba yako mkubwa, hata baba yako mwenyewe hata basikeli hajawahi kumiliki. Utapataje gari wewe? Utapataje mafanikio ya maisha? Haiwezekani hili jambo. Roho inasema inawezekana, lakini mwili unamwambia hapana, ukoo wako mzima hakuna anayemiliki gari hata, wala alijenga nyumba yake. Wote hakuna hata aliyesoma. Wewe ufanikiwe utasomaje? Hata mmoja hamna aliyesoma. Na kweli ukibeba katika yale matokeo hayo na ufaulu, wala uendi mbele kufanikiwa katika masomo yako. Hebu twende tukamuite Bwana katika wakati huu. Hiyo roho tukaipangu, hiyo roho ya shetani inayoleta msukumo kwenye mwili wako kukufedhehesha, tukaipangue na akakuachie katika wakati huu. Ukamuone Bwana akikufanikisha. Haitajalisha wewe ni mzaliwa wa kwanza, haitajalisha kwamba kwenu wewe ni wangapi, haitajalisha kwenu kuna maisha ya namna gani, lakini wewe ni mpya mbele za Bwana kila itwapo leo. Bwana akafanya jambo jipya juu ya maisha yako. Usiusikilize mwili, isikilize roho. Msikilize roho. Anasema wamwabudu Bwana waabudu katika roho na kweli. Na Bwana Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo, wamwabudu katika roho na kweli. Yamkini kwa naomba kwa mazoea, roho inasema ndani yako omba, unazembea. Leo hii Bwana kaamshe hiyo roho ikasimame upya. Ukamsikilize Bwana katika roho anakusema nawe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante Bwana. Tazama wakati tunakwenda kwenye kuomba, Mungu naomba uachilie neema. Neno limemfikia mtu huyu na limembariki na limempa hatua. Mungu ninaomba uachilie neema na kibali katika nyakati hizi sasa tunapokwenda kuomba. Moyo wake ameufungua kukutazama wewe Bwana. Naomba Mungu umiminishe nguvu zako na uwezo wako. Ukauishe hizo imekufa au kwa milala katika maisha yake. Ukaweke jambo jipya juu ya maisha yake. Akaweze kusikiliza roho inasema nini, ili Bwana aweze kuendana sawa sawa na maana unasema unatafuta watu wa namna hiyo watakaoabudu wewe katika roho na kweli. Baba Mungu naomba akawe miongoni mwa mmoja, miongoni mwa hao watakaoabudu wewe katika roho na kweli. Mtu huyu aliyesikiliza sasa, katika damu ya Yesu Kristo, nenda kinyume na ufalme wa shetani, mipango ya giza inayoleta mapando mabaya juu ya mwili wake, juu ya afya yake, juu ya nafsi yake, kupitia mwili, kumuonesha kwamba haitawezekana jambo hili. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaikataa hiyo hali ya kushindwa kwa mwili, naikataa hiyo hali inayoitwa na ibilisi kushindwa kwa mwili, katika damu ya Yesu. Haitajalisha unatoa picha ipi, matokeo ya nyuma, dhambi tutendeka nyuma. Wakati mwingine unasikia mwili unakuambia hapana, haitawezekana, wewe utaweza kusamehewa wala utaweza kubarikiwa kwa sababu utenda dhambi siku za nyuma, na angali ulishatubu mbele za Bwana. Kama hujatubu, tubu sasa mbele za Bwana leo. Ingia kwenye kuomba rehema na toba, Bwana akusamehe, afute makosa hayo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi mrejee dhambi zenu zifutwe, ipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana. Tubu mbele za Bwana. Na Bwana akikusamehe na kusamehe kweli. Warumi Waebrania 8:12 anasema atasamehe maovu yao na kusahau kabisa makosa yao. Yeye ni Bwana Mungu anakuwazia mawazo mema. Hiyo sauti inayosema katika mwili wako kwamba utashindwa katika jambo hilo, kwamba hakuna tena maisha, hakuna mafanikio tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naikemea hiyo roho, hiyo roho ya kukuambia kwamba hiyo roho inakusukuma na inasukuma na shetani kukuletea kwenye mwili kwamba kukuambia biashara itakuwa kwako tena, wala hautaweza kufanikiwa katika hali unayoiendea sasa, katika jina la Yesu. Hata picha unazoletewa za marafiki zako ambao ulishindwa katika jambo hilo mara kadha wa kadha, anza sasa tena upya. Yamkini ni biashara ulianza ikafa, anza upya tena, anza upya katika Bwana, maana roho inakupa ushindi kwamba utafanikiwa, lakini mwili unakuambia hautafanikiwa, maana ulishashindwa mara tatu siku za nyuma. Katika jina la Yesu, hiyo sauti ya roho za kishetani inasema nayo kupitia mwili, na ikemea kwa damu ya Yesu, na isambaratisha kwa moto na nguvu za Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu, na ikemea hiyo roho inayosema katika mwili wako kukufedhesha na kurudisha nyuma, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Inakutenganisha na roho za makaburi, roho za ufu, roho za misiba, taarifa mbaya katika mawasiliano yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naachilia moto katika ulimwengu wa roho, kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, ninakutenga mbali na roho za mauti, roho za mikosi, roho za magonjwa, kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa uliokushika na ukuachie kuanzia sasa. Haya, nguvu ya Mungu inatembea ndani yako. Mapepo majini yanayosema nawe kupitia mwili kukuonyesha kushindwa, Rimanda ya masiki ya makasia rapokoria santa ramantiri mango robotimba remokoria sikiria mandi karabasaya okokoria ndainga na motimbiri mokoria kasaka yambari rabotika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inaamuru sasa, kuanzia utosini hata unyayo miguu, pando lisilopandwa na Mungu katika mwili wako litoke. Roho ya hofu na mashaka toka kwa damu ya Yesu, potea inayoleta mashaka katika mwili wako, kukufedhesha katika mambo yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuomba kwa mazoea inakufuta kwa damu ya Yesu. Unapoomba uombe katika roho, Bwana akatende makuu na maajabu. Pokea roho wa maombi, pokea roho wa maarifa, roho wa kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Roho wa neema pokea kwa jina la Bwana katika damu ya Yesu. Inakutoa kwenye mawazo mabaya, inakutoa kwenye kufuata mwili kwa jina la Yesu Kristo. Kiu ya mwili na kanyaga katika jina la Yesu, na ifunga kwa moto na nguvu za Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Moto Roho Mtakatifu kapita ndani yako, inakutenganisha na fikra za kimwili kwa damu ya Yesu Kristo. Inakutenganisha na mipango ya shetani inayoletwa kukufedhesha katika mambo yako katika damu ya Yesu. Pokea ushindi katika biashara yako, pokea uzima katika afya yako, pokea baraka za Bwana katika uzao wako, pokea kufanikiwa katika familia yako, pokea kufanikiwa katika masomo yako, pokea kufanikiwa katika safari yako katika jina la Yesu. Haitajalisha wangapi ulisafiri ukapata ajali, lakini unasafiri na unafanikiwa kufika salama katika damu ya Yesu Kristo. Haitajalisha wengine walianza kuimba wangapi wakashindwa, lakini wewe unaenda kushinda kwa jina la Yesu. Haitajalisha wangapi walianza biashara wakashindwa wakarudi nyuma, wewe unaenda kufanikiwa sasa katika damu ya Yesu. Usisikilize mwili unasema nini habari ya maisha yako na mafanikio yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo taswira ya kukumbuka mambo ya nyuma, walioshindwa watu au ulioshindwa wewe mwanzo, kama awamu ya kwanza, awamu ya pili, ya tatu, nao futa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza sasa na Bwana, na Bwana akatembee na wewe akakufanikisha katika safari hiyo. Mwana Roho Mtakatifu yuko pande wako na anakutamkia mambo mema ili uyatii, uyafuate, ukaweze kuyaona mema. Gideoni aliambiwa na Bwana, bomoa madhabahu ya Baali, kata hiyo Ashera, na alipokata akatii, Bwana akamtendea mambo makubwa maajabu. Aliposikiliza Roho anasema ndani yake kwamba bomoa na kuvunja, haribu. Alipovunja na kuharibu, akamwona Bwana, akapiga tarumbeta, Abiezeri wote wakamfuata na kuelekea Bwana huko alikotaka Bwana kuwaende, katika jina la Yesu. Hayo mashetani na mapepo yanayotuma mashambulizi katika mwili wako kuleta picha mbaya, kukufezesha katika njia ya Bwana, na kurejesha katika njia ya Bwana. Rejea sasa katika njia ya Bwana, rejea katika njia ya Bwana na kurudisha katika njia ya Bwana. Ninakutenga mbali na roho ya mauti, roho ya mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa, mateso ya kuachie kwa damu ya Yesu, yaachie nafsi yako, yaachie tumbo lako, yaachie mwili wako. Magonjwa, mikosi, laana, balaa ikuachie kwa damu ya Yesu. Inaikemea hiyo roho inakusukuma kutii mwili na kutokuitii roho katika jina la Yesu. Mashetani, majini, mapepo katika mwili wako, roho za hofu na mashaka na kutenga nazo kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukawe juu ya kutenda makuu na maajabu na kuweka wakfu mbele za Bwana, ukaone ushindi. Haleluya, haleluya. Anza kuisikiliza roho katika maombi.
Unapoomba msikilize Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu aombe pamoja na wewe. Katika kitabu cha Warumi 8:1, Warumi ile sura ya 8 mstari wa 20 nasema, kadhalika nasi tukujua kuomba ipasavyo, bali iwe Roho hutusaidia kuugua kwa Baba kwa namna isiyoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu akawe msaidizi wako. Pokea Roho Mtakatifu, Roho wa maombi, pokea kwa damu ya Yesu. Unapoenda kuomba ukaombe katika Roho. Unapoenda kusoma na ukasoma katika Roho. Kila kitu unachofanya ufanye katika Roho. Bwana akakutendea makuu, maana mambo yote yanaanzia rohoni. Pokea vya rohoni na vya mwilini. Pokea vya rohoni na vya mwilini, ukamwone Bwana akikuthibitia katika mambo yako, Bwana akifanikisha katika damu ya Yesu. Inakutenga mbali na roho za mauti. Bwana akawe nawe, akatembee nawe. Endelea kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya mafanikio yako. Mwili ukiusikiliza unapotea. Bwana akawe nawe na Mungu akakutendee makuu. Nakubariki kwa jina la Bwana. Siku ya leo ikawa siku ya kubarikiwa. Siku ya leo ikawa siku ya kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Ulikuwa nami mtumishi Peter H Mansy. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupata kupitia namba hii 0769 144 366. Yamkini kuna mgonjwa, kuna mtu mhitaji, ana haja yote ile, ana ushauri anataka, usione shaka kumsaidia namba hiyo, au kwa njia ya maombi pia kwa simu inawezekana. Bwana akubariki, neema Bwana ikawe nawe. Amina.